Nchi yetu ilipotoka na sasa tukiitazama tutagundua kwamba tumegewa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama miaka 50 au 60 nyuma iliyopita na ukitazama maendeleo yaliyopatikana katika nchi yetu leo, unaweza ukaona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Waliokuwa watu wazima watakuwa wanakumbuka kidogo. Zamani ilifika hatua ukikutwa na sukari kilo 4 wewe unapata kesi ya uhujumu uchumi. Zamani ilikuwa inafikia mahala kipindi cha njaa watu wanakwenda kupanga foleni kwa ajili ya kusubiria unga wa njano. Zamani ilikuwa mwanamke anavaa kaniki, zile shuka nyeusi ndiyo ilikuwa nguo ya thamani. Wanaume walikuwa wanavaa vitambaa vya sanda, ndiyo maisha yaliyokuwa zamani, na mtu alikuwa anaonekana ndiyo mwenye heshima, ndiyo mwenye maisha mazuri. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika maisha ya nyuma. Zamani ilikuwa mtu akionekana ana baiskeli anaonekana yeye ana maisha mazuri zaidi. Lakini tazama kiwango cha maendeleo na neema mbalimbali alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu tulipotoka mpaka leo. Inawezekana kuna vijana wa leo ambao wanajiita Gen Z. Mimi napenda kuwaita Gen Zero, manake vijana wengi wanakuwa hawajitambui. Na ndio ukaona wale wazee wanawaona wamepitwa na wakati, kumbe wao ndio wamepitwa na wakati, kwa sababu wazee wameona zama zilizopita na hizi wanaziona, lakini wao zama zilizopita hawajaziona. Kwa hiyo wanawaona wale wazee kuwa ni washamba, hawajui maisha, ila wao wanajiona ndio wajanja, kumbe wao ndio wajinga. Kwa hiyo sio Gen Z, hawa ni Gen Zero, ni vijana ambao wanakuwa hawajitambui.